KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mabrother, inakuwaje?
Bwana, poa poa kabisa.
Pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Tunashukuru sana, pole yetu wote.
Nimeona leo tumekuja kwenye msiba hapa, msiba wa Stereo kafiwa na dada yake. Maybe ukaribu wako na Stereo ulikuwaje na pamoja na ukaribu na dada yake?
Kwanza ukiachana na mimi na Stereo kuwa wasanii tumejuana kupitia sanaa na vitu kama hivyo. Mimi na Stereo pengine tunawasiliana kila siku. Kila siku kwa sababu tuna mchezo wa kushare posti za maajabu maajabu au za vichekesho mitandaoni. Kwa mimi nikiona tu posti yote ya Mieyusho lazima ni forward kwa Stereo. Tutacheka na yeye akiona kwa daily mimi na Stereo tunawasiliana. Lakini tukija kimziki, mimi nimekuwa naye huyu Tamaduni Music inaanzishwa 2011, tunakuwa wote familia moja Tamaduni Music, tumeenda pamoja kwa miaka yote mpaka mwaka 2020 ambao miaka 9 mbele tunaanzisha Kikosi Kazi tukiwa naye tena, ambao naye imedumu kama miaka mitatu minne mbele, na baadaye ndio ikasisi. Sasa kila mtu akaanza kufanya projects zingine ambazo mpaka leo hii mimi nipo na projects za Tukusa na vitu vingine. Na Stereo kwa sababu ipo kwenye majukumu yake ya kiajira na nini, kidogo anaingia huku anatoka, ndio maana tunakuwa hatumingo kwenye kazi, lakini kimawasiliano ni daily. So lilipotokea hili swala, Stereo alinipigia simu binafsi na akaniambia kabisa, bwana, mimi jukumu ambalo nataka nikupe P kwenye hii swala, kwa sababu swala hili mimi ndo nalisimamia kwa ukubwa kama kaka na linanielemea, na nyie ndio familia yangu, mnatakiwa mnisaidie kwenye angles tofauti tofauti, siwezi kupambana kila upande. Kwa mimi jukumu langu kubwa lilikuwa ni kutaarifu watu, umeona, kuhusisha watu wa media pia, kwa sababu tumekuwa nao karibu kwa shughuli zetu muda mrefu, ili wao pia wafikishe habari mbali zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu yangu, na kila mtu pia alipewa nafasi yake kwenye ushiriki wa huu msiba wa dada yetu Blanca.
Unamzungumziaje Blanca? Alikuwa ni mtu kwako wa namna gani?
No, mimi sikukuwa na Blanca kabisa. Sikukuwa na Blanca, mimi nimekuwa tu na Stereo. Kwa hiyo chochote kinachomhusu Stereo naamini tu kinanihusu mimi. Yaani kama ni dada, dada yetu, lakini mimi sikuwahi kukua na Blanca kwa namna yoyote ile. Nimemfahamu kupitia Stereo ambaye ndio na ukaribu naye zaidi, yes.
Kuna hii tetesi bana my brother, nazisikia sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Kuna wasanii wengi sana wa zamani wana complain bado hawajaweza kupewa nafasi. Si kama wa deserve, lakini nafasi zimeenda kwa watu wengine. Wewe mtazamo wako ni upi?
Kwanza nitoe tu tunasema maoni kwamba kwenye jambo kubwa kama hili alafu limeanza ghafla. Unajua hili halijaanza kwa utaratibu. Yaani kwamba jamani, huu ni mwaka 2025, mwaka 2026 tutakuja kuwa na jambo linaitwa miaka 30 ya Bongo Flava, kwa sababu itakuwa imetimiza miaka 30, tutahusisha wasanii wote wa zamani. Kwa hiyo jamani, wasanii wote wa zamani tunaombeni mtutafute kupitia namba hizi. Na yani lingeanza kwa utaratibu huo muda mrefu isingekuwa ngumu. Hili limeanza ghafla. Sijajua kwa nini. Lakini kuanza kwake ghafla inabidi watu wakubaliane nao kwamba kuanza ghafla kuwezi kukasababisha au kukasaidia kila mtu afikiwe kwa kufikiriwa haraka haraka. Ni ngumu. Ila kwa ushauri sasa kwa hao ambao ndio tunasema waratibu wa hii tamasha, kwa ushauri tu kwao, yani kutoka kwangu mimi binafsi, wangetengeneza platform ambayo wasanii wote wa zamani wanatakiwa kufikia hiyo platform kwa mawasiliano. Kwamba bwana mimi ni fulani hapa bwana. Bwana mimi labda let's say ni Sadati hapa wa Waswahili asili. Okay sawa. Bwana mimi hapa let's say ni nani labda wa Manzese Crew. Nalon hapa wa Manzese Crew. Unaona? So wanapata hayo majina ya wale watu wote walioweza kuwakaribia, ili wao sasa ndio wanaanza kuchekecha za toto. Kwa tunaenda huku tutakuwa na hawa, lakini tutaweka na hawa hapa. Kwa sababu sio wote wana catalog sawa. Kuna watu wana catalog kubwa, yani hiyo hatukatai. Wali investing muda na nguvu zao na pesa pia kwenye kutengeneza catalog kubwa, na kuna wengine mtu alifanya tu muziki yake miwili akachana, lakini hiyo muziki miwili imeleta impact. Ushaelewa? Kwa hiyo wanakuwa wanasema bwana hao ni catalog kubwa, wanaweza kupewa nafasi kubwa, priority kubwa, ila tutakuwa tukienda nao huku tuna hawa, tukienda nao huku tuna hawa, tukienda nao huku tuna hawa, mpaka wote wanawapunguza. Then wale ambao hawakuleta taarifa wakilalamika, hawa wanakuwa na sababu. Tumeweka platform ya wasanii wote wa zamani wanaotakiwa kuhusika huku kutufikia, yeye ametufikia, hajatufikia, basi sio kosa letu. Ushaelewa? Mnakuwa na sababu kabisa ambayo iko vivid. Yes, yani hicho ambacho mimi ndo ambacho nimekisoma kwenye hili.
Kwa mujibu pia wa waandazi, Fid Q alisikia akisema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao pia walikuwa wanaguswa, wanapigiwa simu kuhusiana na hili tamasha, lakini wakawa na dharau bana, hii haiwezi kuwa bana, haiwezi kuwa. Kwa hiyo baadaye baada ya kufanyika kuona promotion imekuwa kubwa, ndo simu zikaanza kuita na wengine wakaanza kulalamika.
Kiukweli kabisa kwenye hilo Mimi naomba tu mtu kama Fid Q, kwa sababu ndo nadhani ndio mratibu na ndo mtu anayetoa taarifa, yani isimtese hiyo. Unajua wakati mwingine haya mambo ni kweli kabisa, mnaweza mkawa mnaanzisha movement ambayo ina mantiki, afu kuna watu wakaipuuzia, inakuumiza sana kuona tunaanzisha jambo kubwa kama hili alafu huyu anachukulia poa, then likisha establish ndio anaanza kuja. Mimi kiukweli namuomba tu Fid Q asiumizwe na hilo, na ikiwezekana awe huru kabisa kumention. Yani mtu atakayelalamika na anajua kabisa huyu tulimfikia akatujibu hivi, aweke wazi, jamani, huyu tulimfikia na alituambia hivi na hivi na hivi, ili sisi wote tuone kwamba kumbe yule ndo na matatizo. Yes.
P Mawenge una mchango mkubwa sana kwenye stage ya hip hop. Do you think kwamba wakipress callers miaka 30 ya Bongo Flava kwenda kuperform kwenye mikombo inafuata, utaweza ku accept the offer?
Yani hiyo itakuwa ni kama nimepewa tunasemaje, zawadi, sijui nimepewa, yani si deserve kwa sababu mimi game yangu yani mpaka kuwa P Mawenge na watu wananifahamu from P the MC to P Mawenge, lakini kujulikana kwangu kama msanii wa muziki wa rap Tanzania ni kuanzia miaka 2010 kuendelea. Kwa hiyo maana yake almost na miaka 16. Kwa kwenye 30 na 14 out mingi sana nje hiyo, ambao kuna watu wengi tu wana deserve. Kwa hiyo nikipewa hiyo nitaona kama ni fursa, zali. Kwa hiyo mimi nitashukuru kwa sababu hiyo ni kama nimetunukiwa yani.
Katika hao wahenga ambao wapo kwenye miaka 30, ni msanii gani ambaye umekoshwa na performance yake ambayo anaifanya?
Of course Dully Sykes anafanya nzuri, Juma Nature, J Mo fanya nzuri zaidi, Jocelyn Domokaya, wengi sana, naweza kusema asilimia zaidi ya 80 wanafanya performance. Alafu kuna wengine wanakuja kujitambulisha. Huo ni ukweli kabisa.
Kama nani?
Kuna watu wanakuja kujitambulisha. Yaani mtu anakuja pale kwa sababu anajua huo ndio wimbo wangu ambao watu wanaujua.
Na ulihiti.
Ulihiti, hau perform. Yeah, wimbo unalia huko. Ah, vipi mikono juu, simameni. Oye, huko mnasemaje? Wimbo unaenda huko mpaka unaisha. Kwa hiyo akitoka pale tunakuwa tu tumemtambua kwamba ndio huyu alifanya huu wimbo. Lakini kuna watu wanauperform wimbo. Hao sasa ndio wanaofanya show.
Na kumekuwa na haya maneno watu wakizungumza bana, hawa wasanii wa zamani kwenye performance, yani work done ziko tu empty, yani hawaperform vizuri, lakini nyimbo zao ndo zinawabeba kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwa zina hit. Kwa mtazamo wako unalizungumziaje hili swala? Hilo la kwanza. La pili pia inasemekana appearance yao, the way jinsi wanavyo dress, dress code yao sio kama wasanii. Hii kwako unalizungumzia vipi?
Aha, tukirudi kwanza kwenye swala la kwanza, nadhani ndio kama ile hoja ambayo nilijibu mwanzo. Wapo ambao wanakuja pale kwa sababu tu wanataka mjue ndio yeye mwenye huo wimbo. Performance yake inakuwa poor, yani very poor. Mpaka kuna wakati akijirudia kwenye show nyingine unasema kwa nini amejirudia huyu? Kwani asipewe mtu anaweza kufanya show? Ushaelewa? Wapo hao, lakini wapo ambao wanajua kwamba mimi iwe watu wananijua hawanijui, hapa nimepanda kama msanii na ninachotakiwa kufanya ni kuperform kwa sababu watu wamelipa pesa kuja kuona performance. Kwa hiyo hiyo ndio tunaweza nikaijibu kwa hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili ya muonekano, mavazi na vitu kama hivyo, unajua wale sasa hivi sio tena kama sisi. Kuna wengine sasa hivi ni washua pale. Yaani anaona nikipanda pale jukwani nimevaa hivi na hivi na hivi, mtoto wangu, mjukuu wangu. Wengine wana wajukuu pale. Mjukuu wangu anaweza akashangaa huyu babu vipi huyu? Kwa hiyo atakuja vile ambavyo anajua hivi ndio namna ambavyo sasa hivi niko, lakini sanaa yangu nitaideliver vizuri. Yes.
Okay, sawa. Cha kumalizia bana, kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao hapa hivi, japokuwa ni mtu wa hip hop. Bana, sasa hivi watu wanamzungumzia vibaya sana ndugu yetu Jux, wakisema kwamba amepungua, labda huko alipo Nigeria mke wake Priscilla anamtesa na vitu kama hivyo, na imeanzishwa nini wanasemaje kwa Kiswahili, yani kampeni ya kusema free Jux. Wewe unaizungumzaje kwa mtazamo wako ukimwangalia Jux bana, the way jinsi anavyoposti picha zake, kweli jamaa ameisha au vipi?
Mimi naweza kusema sijawahi kumsikia Jux akiongea kuwa ana matatizo ndio maana yuko hivyo, au akisema kwamba ameamua kuwa hivyo. Kwa hiyo watu wanatengeneza assumptions. Nadhani Jux yuko mzima wa afya, anaweza kuongea, anaweza kufanya vitu vyake. Tusubiri yeye aseme. Unaweza tukawa tunamsema mtu kwenye engo tofauti, kumbe ana shida ya kiafya labda, kakumbana nayo, anapambana nayo, afu unakuja kujutia kwamba tulikuwa tunamuongelea vibaya, kumbe mtu anapambana na jambo zito kiasi hicho. Kwa hiyo tusubiri yeye aseme kwamba jamani, hili ni tatizo au mimi nimeamua kufanya hivi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.